Hiyo thamani unayozungumzia ndo sababu ya kuja na ngoma ya msanii bora wa hip hop. Uamini kwamba hakuna msanii mwingine bora wa hip hop, na umeangalia vigezo gani mpaka umejiita wewe ni msanii bora wa hip hop?
Sasa umeona hicho kitu ni challenge sana. Mimi nimeshangaa sana. Mimi nyimbo yangu haitwi tuzo ya msanii bora wa hip hop. Nyimbo yangu inaitwa msanii bora wa hip hop.
Na ndio maana mimi nimesema msanii bora wa hip hop.
Asante. Sasa msanii bora wa hip hop sio lazima niwe mimi. Anaweza akawa Disaster, anaweza akawa P the MC, anaweza akawa Fid Q, anaweza akawa Joh Makini, anaweza akawa nani. Hii ni title tu ya msanii bora wa hip hop, wala sio tuzo. By the way, kitu ambacho watu hawakijui, msanii bora wa hip hop ndo jina la albamu yangu ambayo inatoka mwezi wa 6.
Wow.
Inaitwa msanii bora wa hip hop, na hii nyimbo ndo track number 1, ndo intro ya albamu yangu, ndo inatambulisha album.
Ndio inatambulisha album.
Kwa hiyo mimi nimetoa intro ya album yangu.
Okay. Oh yeah.
Sasa tukija kwenye msanii bora wa hip hop, asante.
Umeangalia vigezo gani? Yeah.
Tukija kwenye msanii bora wa hip hop, cha kwanza tunaangalia, cha kwanza naangalia time frame yangu. Naangalia time frame yangu wa kwenye muziki. Mimi natoa Kabwela 2010. Sasa hivi unajua mimi nina miaka 14 kwenye game. Chat bado iko pale pale, bado tunafanya vitu vikubwa na vinaenda. Hiyo miaka 14 ndani ya game, challenges nyingi tumepita, lakini still we here. Hiyo ni moja kati ya sababu inaonyesha ukomavu wangu kwenye kitu ambacho nakifanya. Tukirudi kwenye kitu kingine labda cha numbers. Numbers don't lie pia.
Numbers unazo?
Tunajitahidi hizi numbers tunazo, hata kama ujue uzuri wa numbers. So lazima nione namba kubwa, lakini nilizokuwa nazo nikianza kuzicompare na watu wengine ambao tupo kwenye same industry na kwenye category moja, yes, namba ninazo.
Kwenye category moja. Yeah. Okay.
Ukitoa kwenye numbers nazo, mimi sasa hivi naelekea kutoa albamu yangu ya 3 sasa. Sijui unanielewa, ndani ya hiyo hiyo game ya hip hop. Ukizungumza hivyo pia mimi nina vitu vya kuringia. Hamna msanii yeyote wa hip hop alishakuwa endorsed na rais. Mimi nyimbo yangu ya baba ilikuwa endorsed na marehemu Magufuli. Sijui unanielewa. Ndani ya hii miaka miwili nimetoa album ya Paradiso. Ni moja kati ya album ina stream nyingi sana, na stream karibia milioni 10 na ambao nikipiga mahesabu yangu kuna watu siwaoni. Ukiachana mbali na hivyo, si nikwambie ndani ya miaka miwili mingine pia. Nikikwambia unitafutie msanii wako wa hip hop ambaye kafanya show nyingi nje ya nchi, bado still mwanangu mimi nitakaa pale. Sijui unanielewa, ndani ya miaka miwili tu.
Na kupiga ile sold out pale.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo na kila sababu, madini ambayo naalisha kwenye kazi zangu, namba zangu za kazi zangu, kila kitu nishamaliza mimi.
Flows, uandishi.
Mimi mambo ya kurap rap haya si nimesha 2009 huko. Kwa mpaka sasa hivi tushatengeneza, pia nishatengeneza vijana wengi sana ambao sasa hivi kwenye game wanajipatia pia riziki zao.
Kwenye game.
Kwa hiyo kwa hizo sababu zote, mimi naona nina sababu ya kuwa msanii bora wa hip hop. Sijasema nipewe tuzo ya msanii bora wa hip hop.
The Switch.